Ambayo pia ilirejesha heshima. Kwa nawashukuruni sana kwa hayo ambayo yaliweza kutokea. Lakini pili, katika kipindi cha miaka hii tumefanya kazi ya mji ya mkoa mzima, wala hatujafanya kazi ya Kigoma mjini au ya kufanya kazi ya Kigoma kaskazini peke yake, pamoja na mfano huu ambao nilitoa kwenye maji. Lakini pili, tulifanya kazi ya mkoa mzima wa Kigoma. Juzi nilikuwa namsikia Rais Magufuli wakati anaomba kura akasema Kigoma anaipenda sana, ameipa mawaziri watatu, hakuna mkoa wa Tanzania ambao una mawaziri watatu. Nikasema rais lazima ama alikuwa anaogopa Kigoma, kwa alikuwa anaongea kwa wasiwasi, au ni msahaulifu tu, na kusahau nako ni ubinadamu, au sio? Hamna binadamu ambaye hasahau. Kwanza sio kweli kwamba mkoa wa Kigoma ndio mkoa wenye mawaziri watatu peke yake. Sio kweli. Mkoa wake wa Geita anakotoka, waziri wa nishati Medard Kalemani anatoka kwenye jimbo lake la Chato na ni mtoto wa dada yake. Waziri wa madini Doto Biteko anatoka jimbo la Bukombe, mkoa wa Geita. Naibu waziri wa maliasili na utalii anatoka Geita mjini, mkoa wa Geita. Mkoa wa Geita una mawaziri watatu kama ilivyo mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo sio kweli kwamba anaipenda sana Kigoma ameipa mawaziri watatu, sio kweli. Mkoa wa Ruvuma, waziri Jenista Mhagama anatoka mkoa wa Ruvuma. Naibu waziri wa mambo ya nje Ndumbaro anatoka mkoa wa Ruvuma. Naibu waziri wa viwanda na biashara Mama Stella Manyanya anatoka mkoa wa Ruvuma. Kwa rais aliwadanganya watu wa Kigoma kwamba eti yeye anawapenda sana, akateua mawaziri watatu kutoka Kigoma. Sio kweli. Alisema uongo ili apate kura, na msimpe kura kwa sababu alijidanganya. Mwandiga wewe. Lakini pili, tuchukulie ndio tulikuwa hao hao, yaani tuchukulie kwamba hao mawaziri ni kweli, ni sisi tu ndio tuna mawaziri watatu. Maana anakuja kutusimangia mawaziri, utadhani hatukuwahi kuwa na mawaziri. Tumekuwa na mawaziri kina Msambya, tumekuwa na mawaziri kina Mbano, tumekuwa na mawaziri kina Ntagazwa, tumekuwa na mawaziri kina Kironsi Mpologomyi, tumekuwa na mawaziri kina Daniel Swansugwanko. Hii sio hoja. Hoja ni mawaziri hao wanafanya nini kwa ajili ya Kigoma? Hiyo ndio hoja. Mwandiga wewe. Na mimi wananchi wa Mwandiga na wananchi wa Kigoma Kaskazini, mimi ni mtu na heshima sana. Mzee wangu Mzee Kabwe amenilea kwa misingi ya heshima, kuheshimu watu. Wale mawaziri wote baada ya kuteuliwa, nilihakikisha tunawapa ushirikiano mzuri, maanake mimi ndio amenikuta bungeni mzoefu. Wabunge ambao tulikuwa tumekaa muda mrefu mle ni wawili tu, mimi na Serukamba. Tuliwapa ushirikiano wote, lakini mambo yote yaliyokuwa yanahusu maendeleo ya Kigoma walishindwa kuyatatua, na mengine wao wenyewe ndio walikuwa wanapaswa wayaamue. Kwa mfano, huyo waziri wa fedha Dr. Mpango, sisi, na nimeeleza sana hili jambo, tulikuwa tuna mradi wa mamlaka ya bandari, mradi wa bandari Kigoma, kupanua bandari ya Kigoma ya msaada wa kutoka, umekaa mezani kwa Mpango miaka 4 ameshindwa kusaini. Nimekwenda ofisini kwake, nimemfuata bungeni, nimemwambia tatizo nini? Huu mradi wa kwenu kwako, huu mradi sio fedha ya serikali, ni fedha ya Mshangilie. Mimi sitamshangilia mtu wa namna hiyo. Mimi rafiki yangu ni mtu ambaye anasukuma mbele maendeleo ya Kigoma, mtu ambaye anarudisha nyuma maendeleo ya Kigoma. Nitakuja kuwaambia na huyo Mpango na kwenda jimboni kwake na kwenda kuambia watu wa Manyovu, huyu mtu hatufai, msimchague, kwa sababu amerudisha nyuma maendeleo ya Kigoma. Sisi tuko mpakani hapa. Nimepambana mimi mwaka 2017, tumekaa na mawaziri kutoka Burundi, mawaziri wa Kongo, mawaziri wa Uganda, ili Kigoma iwe kituo cha biashara. Wakongo na Warundi wanapokwenda, wanapoagiza mizigo yao kutoka nje, wasiende Dar es Salaam, wachukulie hapa Kigoma. Ili maamuzi yao yafanyike, inabidi waziri wa fedha awape amri TRA kufungua kituo cha forodha hapa. Tumepambana, tumejenga pale Katosho dry port. Mpaka leo waziri Mpango hajaiagiza TRA mizigo inayoingia kwenda Burundi, badala ya kufanyiwa clearing and forwarding Dar es Salaam, ije hapo Kigoma. Mtu wa namna huyu siwezi kumsupport hata siku moja. Awe waziri wa fedha, awe waziri wa nini, shauri yake. Sisi maslahi ya Kigoma kwanza. Hafai, hafai, hafai. Tutamkataa yeye na tutamkataa rais wake kwa sababu amerudisha nyuma maendeleo ya Kigoma. Au nakosea? Nakosea?
Hapana.
Kama nakosea mniambie. Niliwaeleza siku moja, la tatu, niliwaeleza siku moja, niliwaeleza watu wa mjini kwamba tulikuta, tulipoingia halmashauri tulikuta kuna makubaliano ambayo aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wakati ule Bernard Membe alikwenda Kuwait. Mfalme wa Kuwait akakubali kutoa fedha kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji bonde la mto Luiche. Ile barua ya yale makubaliano ya kutoka mfuko wa Kuwait, Kuwait Fund, ikafichwa.